Bado tungali tukiangazia macho kesi iliyofunguliwa hapa katika Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza. Ni kesi ya mgogoro wa ardhi ya machifu wa kabila la Abahende iliyofunguliwa na Mheshimiwa Andrew Chenge dhidi ya Leonard Mahende na familia yake. Mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza aliyekuwa akisikiliza kesi hii, Paulo Serekamoi, ametoa maamuzi ya kutupilia mbali mapingamizi yaliyowasilishwa na upande wa wajibu maombi. Hata hivyo, katika hali ya kushangaza, mara tu baada ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba kutoa maamuzi haya, ameahirisha kesi hii hadi kesho ambapo itaanza kusikilizwa, lakini ikisikilizwa chini ya mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba ambaye ni mwingine tofauti na yeye.
Bado mwenyekiti amekuwa na msimamo kwamba shauri hayo ni mashauri mawili tofauti. Kwa hiyo kimsingi, kwa kuwa amekataa hayo mapingamizi, ameelekeza kwamba kesi itakuja kusikilizwa kesho, kwa maana kwamba watasikiliza upya, na kwa msingi huo huo pia na sisi tutakuwa tunasubiri maamuzi ya mahakama ya rufaa endapo kesi iliyoko kwenye mahakama ya rufaa itapangiwa kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Sasa baada ya kupata maamuzi ya rufaa ndipo sasa tutajaribu kuangalia ni kwa vipi mahakama ya rufaa kama itatoa maelekezo tofauti, baraza hili litakuwa na mamlaka ya kutoa maamuzi ambayo yanakinzana na mahakama ya rufaa wakati haina mamlaka ya kukinzana na maamuzi ya mahakama ya rufaa. Kwa hiyo kwa kukataliwa kwa hayo mapingamizi, tutafuata maelekezo ya mwenyekiti ya kuja kusikiliza kesi huku tukisubiri kusikilizwa kwa rufani iliyo kwenye mahakama ya rufani.
Katika hali ya kushangaza, aliyekuwa akisikiliza shauri hili Mheshimiwa mwenyekiti Paulo Serekamoi amesema hataweza kuendelea kusikiliza shauri hili, badala yake shauri hili litasikilizwa na mwenyekiti mwingine.
Na kimsingi yanayofuatwa ni maamuzi ya mahakama ya rufani. Kwa hiyo tutakachofanya ni kwamba tutasikiliza kesi huku tukisubiri maamuzi ya mahakama ya rufani. Endapo mahakama ya rufani itaelekeza vinginevyo, hata kama yeye atatoa maamuzi tofauti, bado maamuzi yatakayofuatwa ni maamuzi ya mahakama ya rufani.
Labda kwa usomi wako na kufikia hatua hii, umewahi kukutana na scenario ya namna hii?
Vitu vya namna hii vipo, kwa sababu huwezi ukajua kwamba hata anayepaswa kuwa a neutral party ana interest za namna gani. Kwa hiyo vitu vya namna hii kama wanadamu vipo, lakini kwa kuwa vipo, hayo yote yanarekebishwa na mahakama ya rufani. Endapo jambo kama hili linafanyika, litakapofika hatua labda likaenda kwenye mahakama kuu, mahakama kuu pia tutakapoeleza hoja zetu itaelekeza vinginevyo, na mwisho mahakama ya rufani ndiyo itatoa maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo licha ya kwamba yeye ameona kwamba mapingamizi hayo hayana msingi na ameamuru kesi kuendelea, tutasikiliza kesi, lakini endapo mahakama ya rufaa itaamua vinginevyo, maamuzi ya baraza anayoyatoa sasa hayatafuatwa popote. Uliokuwa umefanyika ni kwa sababu hapo mwanzo kwenye tarehe ya mwisho tuliokuwepo mahakamani tulikuwa tumesikiliza mapingamizi kwa kutoa hoja upande wetu na upande wa pili. Kwa hiyo muda mrefu ulioahirishwa ilikuwa ni kwa sababu aweze kupata nafasi ya kupitia hoja zetu na hatimaye kuandaa uamuzi uliosomwa leo. Ndiyo tu sababu iliyopelekea kuahirishwa kwa muda mrefu kidogo, ili kwamba aweze kupitia zile hoja na hatimaye aweze kuandaa uamuzi uliosomwa leo.
Hapana shaka kinachosubiriwa sasa ni kuanza kusikilizwa kwa kesi na hatimaye kujua nini utakuwa ni uamuzi wa mwisho wa suala hili. Kutoka hapa jijini Mwanza, katika Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza, mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.